Malalamiko ambayo tunaweza kuyapokea au tunayapokea ni malalamiko yote yanayohusu sekta ya mawasiliano, hususan sekta ya simu na intaneti, utangazaji wa redio na televisheni, huduma za posta, vifurushi na vipeto. Kwa mfano, kwa upande wa sekta ya simu na intaneti, ukijiunga na huduma na ukawa hujapewa huduma husika, mathalan nimenunua kifurushi sijapewa huduma niliyokusudia, au ninapokea jumbe mbalimbali ambazo sijaiari, kwa Kiingereza tunaziita unsolicited SMS. Kwa upande wa utangazaji ni kwamba nimenunua kifurushi cha kisumbuzi lakini sijapata chaneli ambazo nilikuwa nimekusudia. Lakini kwa upande wa vifurushi ni kwamba naweza nikapokea kifurushi kimefunguliwa au kikiwa hata hakijafika au kikafika kwa kuchelewa. Kwa hiyo mifano hiyo hapo na mingine kwetu sisi ndio hasa linakuwa lalamiko ambalo tunafanyia kazi.
Ala, ni jambo jema. Kumbe malalamiko ni malalamiko, haijalishi ukubwa ama udogo, ni jinsi gani wewe mpokea huduma unavyoona hujaridhishwa na ile huduma.